Kutupatia upendo na hata kutupatia nafasi ya kuweza kukongamana hapa kuongea mambo yetu ya maendeleo. Nichukue fursa hii kumshukuru Madam CS, mbunge mwenzangu, tumekuwa naye pale bungeni, bunge ya 12, wakati mimi nilikuwa katika kamati ya mashamba, na yeye vile vile kama wakili alikuwa anasukuma kazi yake kama mbunge vile vile wa eneo bunge lake. Na leo mnajua mambo si mengi. Kwanza haraka sana niwashukuru wananchi wa Ruiru wote. Nyinyi mnajua Ruiru ndio kuko na watu wale wengi sana katika Kenya hii, zaidi ya watu 700,000. Na najua zaidi ya watu 300,000 kati ya wale wameathirika kimashamba kwa sababu ile jambo lilianzishwa pale tarehe 16 mwaka jana. Na niwashukuru sana. Mimi nakumbuka tulifanya mkutano na nyinyi pale tarehe 14, tarehe 19 mwaka jana, na nikaomba muwe na subira, na vile mlikuwa mnataka kuharibu mali nikamwambia msiharibu. Nishukuru Mwenyezi Mungu hakuna, kwa sababu hakuna kitu ya mtu umeharibiwa. Na vile vile nikawaambia mpatie muda, kwa sababu hii ni serikali ambayo inatambua wananchi na inatambua haki ya kila mtu. Mnipatie nafasi niweze kuongea na afisi mbalimbali ndio tuweze kuona mwanya wa kutekeleza mambo yetu kimaendeleo na hasa kimashamba. Na leo hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia CS wa land ambaye ako hapa na atatuambia kibaga unanga ni nini inaendelea katika mashamba ya Ruiru. Vile mimi ningetaka kuambia Madam CS kwa ufupi haraka sana, wakati hawa watu walinichagua kama mbunge wao, kitu ya kwanza nilifanya ni kuleta land registry hii unaona hapa. Na wakati file zao, zile file tulileta kutoka Thika, Kiambu na Gatundu ni files 173,000, na hizo files zinaendelea kuongezeka, ndio tukaleta hii container ya 40 foot, na umeingia ndani umeona vile kuna changamoto. Kwa hivyo wale wanasema ati sijui cheti miliki za Ruiru ni bandia, cheti za mimi nimezaliwa hapa tangu chekechea. Na haya mashamba mimi ile historia nimeandika na nimeandikia watu wengi na wanajua siko kwa ofisi yao. Hakuna kitu mimi nimeuliza mtu, kwa sababu mimi najua na mimi ni mmoja wa waathiriwa wale wamehusika katika shamba Block 4. Kwa hivyo mimi niseme hivi, historia ya mashamba haya, Madam CS, ndio uweze kupata mwelekeo. Mashamba yote karibu mashamba 8 hapa yalichukuliwa kutoka kwa wazungu na ni kununuliwa yanunua, na kuna ile utaratibu ulifanyika, na kama sasa block 4 inaenda, ni kusema kwamba block zote zitaenda kwa sababu zote zilitumia utaratibu huo. Vile vile mimi nimesikia na